Walikuwa ni wafanyakazi wa wakala wa usambazaji umeme vijijini REA ambao walikuwa wanaenda kufunga mita kwa wateja wao. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa pikipiki kuendesha kwa mkono mmoja huku mwingine akijikinga mionzi ya jua usoni akiwa kwenye mwendo kasi, hivyo kupoteza uelekeo na kusababisha kutokea kwa ajali hiyo. Miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi na daktari na kukabidhiwa kwa ndugu zao. Naomba nitoe rai kwa madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kuwa makini pindi wanapokuwa barabarani kwa kuhakikisha wanafuata sheria na taratibu za usalama barabarani ili kuepuka vifo au ajali ambazo sio za lazima.
Dereva pikipiki alikuwa na nafasi nzuri ya kuepusha ile ajali. Hakuna kizuizi chochote, hakuna jambo lolote ambalo lilikuwa linamfanya aweze kukosa kuona vizuri mbele. Vifo na majeruhi barabarani vinaepukika. Kinachotakiwa tu ni kwamba watu tubadilike, tuzingatie sheria za barabarani.